AM Online TV.
Leo tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2024, tumefika katika eneo hili la Makunduchi. Tulianza katika eneo la Koba na sasa tupo Kigaeni, tukiwa na kazi kubwa ya kuzindua rasmi tamasha letu la vyakula vya asili la wilaya ya Kusini hapa Makunduchi, tamasha ambalo limeasisiwa zaidi ya miaka 9 iliyopita. Na tamasha hili jambo kubwa linalofanya ni kuendeleza mila, silka na desturi katika nyanja ya vyakula vya asili. Kwa mwaka huu tamasha hili liliamuliwa kufanyika kwa staili nyingine kidogo, ambapo limeanza siku ya leo kwa kazi ya usafi wa mazingira, kwa sababu tamasha hili lina mnasaba wa uasili na utalii. Maana yake ni dhahiri kuna haja na sababu ya kuhakikisha kwamba mazingira ya uasili yarejeshwe. Ndio maana tumefanya usafi, lakini pia kivutio cha utalii nacho kitunzwe kwa maana ya ufukwe. Kwa hiyo kazi tuliyoifanya ni kusafisha katika mtaa kwa maana ya Koba, lakini vile vile kusafisha katika kivutio cha utalii ambapo ni hapa Kigaeni. Kwa hiyo ni washukuru sana wale wote ambao wamekuja na kujumuika nasi, makundi mbalimbali, kuanzia waandaaji wa tamasha hili, kamati. Jambo kubwa sana walilolifanya la kuhakikisha kwamba tamasha hili linaendelea kukua. Na mimi kwa mwaka 2020 ambapo nilikuwepo katika mkoa huu wa Kusini Unguja, niliona kwamba lilikuwa linakuwa, lakini mwaka huu 2024 nimeona kasi sasa inazidi kuongezeka, matukio yameongezeka, shughuli zimeongezeka. Kwa hiyo ninaamini kuwa tamasha hili nalo litakuwa kubwa zaidi kama yalivyo mengine, na wageni wengi wa ndani na nje ya nchi watakuja kwa ajili ya kupata manufaa ya tamasha hili.
Naitwa Mohamed Simba Hassan, ni mmoja kati ya wanakamati waandalizi wa tamasha la vyakula vya asili linalofanyika hapa Makunduchi. Awali ya yote nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kumshukuru ndugu yangu mkuu wa mkoa hapa pamoja na mkuu wa wilaya na uongozi wote wa wilaya kutokana na sapota kubwa ambayo wanaendelea kutupatia katika kulifanikisha tamasha hili. Kama ilivyoelezwa, tamasha letu lina malengo ya kukuza na kuenzi utamaduni pamoja na utalii. Tutakuwepo Makunduchi kwa muda wa wiki moja, tukianza na tukio hili la usafi wa mazingira, lakini pia kesho tutakuwa na shughuli ya shindano la upishi wa chakula cha asili ambapo nyote tunawakaribisha. Lakini pia hali kadhalika tutakuwa na kambi ya afya, tutatoa huduma za afya bure kwa wananchi wote. Lakini pia tutakuwa na children corner, watoto tutaonyesha vipaji, lakini pia na kuwazawadia. Lakini siku ya Jumamosi tunawakaribisheni wananchi nyote mje kujionea vyakula vya asili. Lakini pia tutakuwa na maonyesho ya nyumba ya Mswahili tutakayoitumia kuonesha namna gani Mswahili wa Kimakunduchi na Mswahili wa Zanzibar alivyokuwa anaishi.
AM Online TV.